Uhali gani mtazamaji, natumai mzima wa afya popote unapotegea kipindi hiki cha Jahazi la Elimu. Na tunapoendelea na makala maalum kwenye kipindi hiki cha Jahazi la Elimu mwezi huu, ambapo tunaendelea kuangazia elimu kwa wanafunzi walio na mahitaji maalum ama wale walio na ulemavu. Leo nipo katika shule ya msingi ya Little Rock na nitakuwa najumuika na walimu na wanafunzi katika kuelewa ni yapi ambayo huendelea shuleni humu katika siku zao za kawaida wanapoendelea na mtaala wa elimu kwenye nchi ya Kenya. Ungana nami kwenye kipindi cha Jahazi la Elimu hii leo na nitakuwa na kujuza mengi kuhusiana na hayo. Jina langu ni Hadi ya Mwasiu.
Can we name some of the machines or the whichever the which use water as a transport? Kipchumba. In water, you have the boat.
Na mtazamaji, Mwalimu Grace Abidha ni mwalimu ambaye anafundisha darasa linalojumuisha wanafunzi walio na mahitaji maalum na wale ambao hawana mahitaji maalum. Atakuwa anazungumza nasi kutueleza mambo huwa yapoje darasani akiwa anafanya jukumu lake kama mwalimu la kufundisha wanafunzi. Karibu sana, na labda kwa ufupi tu ueleze mtazamaji darasa lako linajumuisha wanafunzi aina gani na kwa siku ya kawaida shughuli huwa ni zipi zinazoendelea darasani? Nitakushikia mic.
Asante sana mtazamaji wangu, na kwa majina jinsi ulivyosema ni Grace Abidha. Katika darasa langu la Jasper Class, shughuli huwa inaendelea vyema, na watoto ambaye huwa niko nao ni watoto ambaye wako na changamoto tofauti tofauti ama ulemavu, na tena kwa hiyo darasa nina watoto ambaye wale wanaweza kujikakamua peke yao kibinafsi. Kuna wale ambaye wako na changamoto lazima nifanye nao kazi moja kwa moja moja hivyo. Na wakati ambaye nawafunza huwa nawafunza pamoja kijumla na naenda polepole ili wote waelewe. Na wakati huwa nawapatia kazi ya ziada ya vitabu, lazima nawapatia wale wengine kazi iko juu kidogo, na hao wengine ambao wako na ulemavu tofauti nawapatia kazi ambaye at least ni rahisi.
Ukiangazia labda mafunzo kwa kutofautisha tu darasa ambalo lina wanafunzi wasio na mahitaji maalum na darasa ambalo limejumuisha wanafunzi wote wawili, kibarua kinakuwa tofauti vipi kwa mwalimu ambaye anapeana mafunzo kwa wanafunzi hao?
Kibarua katika hizo madarasa mbili ni tofauti kwa sababu ukiangalia wakati wa muda ambaye unatumia kama mwalimu, kwa hii darasa ingine ambayo uko na watoto wengi wao wanajiweza, kuna wakati unatumia muda kidogo. Lakini kwa hii darasa niko ambaye watoto wamewekwa wako na kiwango tofauti tofauti ya kuelewa, huwa natumia masaa muda mingi, kwa sababu hata wakati nafunza kama hesabu lazima ni waonyeshe jinsi hiyo hesabu inafanywa kijumla, nikiwafunza wote kwa pamoja. Alafu kuna wakati ambaye tena naenda kwa kila mtoto peke yake peke yake nimuelezee, sababu kwa hiyo darasa langu pia niko na yule ambaye natumia ishara kumuelezea kuhusu vidole, ishara la vidole. Sasa yeye pia wakati nafunza wale wengine pia natumia ishara kwa wote ambaye kuna lakini baadaye kuna wakati ambaye hata kuwa ameelewa zingine. Sasa pia yeye naenda kwake naongea na yeye kwa ishara ili aelewe zaidi. Na tena kuna wakati hiyo tu hesabu moja moja, kuna wale watoto ambaye hawakuelewa vyema sababu wako na ulemavu tofauti. Sasa kuna wakati ambaye ni mchana hivi, nachukua wakati wangu, wakati wamelala kidogo, kuna yule naweza kumwamsha sababu sio wote wanalala. Namwamsha, nakaa na yeye tena nafanya na yeye hiyo moja moja kama mwalimu na mwanafunzi.
Hongera kwa kujitolea, bila shaka ni kibarua ambacho kinahitaji kujitolea. Tukizungumzia swala la kwenda mbele kwenye madarasa, inakuwaje katika darasa ambalo limejumuisha watoto ambao wana mahitaji maalum na wale ambao hawana mahitaji maalum? Mwisho wa mwaka unapofika, tunajua kwamba kila mwanafunzi anatarajia kwenda kwenye darasa lingine. Kwa upande wako kwenye darasa lako mambo huwaje?
Kwa darasa langu mambo huwa inaendelea vyema kwa sababu wakati niko na hao watoto huwa niko mwaka yote. Kwa mfano kwa hii muhula wa kwanza ninawakaribisha hao ni wageni wametoka darasa lingine na wengine pia wametoka nyumbani. Na hao ambao wametoka nyumbani kuna wale ambaye bado hawana ujasiri ya kuzungumza. Sasa hawezi zungumza. Na kuna wale ambaye wanajua kuzungumza lakini vitu ambaye wanasema haisikiki. Na ikifika muhula wa kwanza naendelea kuangalia jinsi wanaendelea kwa masomo yao, wanaendelea jinsi wanavyo Na wenzao. Na pia kuna vitu huwa naangalia ambaye inaitwa life skills kwa English. Kila wakati huyu mtoto, je, anaweza enda choo peke yake? Je, anaweza tambua kuwa anafaa kujifunza kukula peke yake? Sababu hapo tuna wale ambaye lazima tuwasaidie kuenda choo, lazima tuwasaidie mikono zao hazijakuwa iko na nguvu ya kufanya kazi ya rangi, lazima tunawasaidia kufanya hiyo kazi ya rangi kwa vitabu. Na ikifika muhula wa pili ninaangalia, je, huyu mtoto nilimpokea akiwa kwa hii kiwango, saizi ameendelea jinsi gani? Wakati inafika muhula wa tatu, hiyo mwaka yote nimeshaangalia huyu mtoto kwa masomo yake ile ya pamoja, mwalimu na mwanafunzi, amefika kiwango gani? Na kwa wale ambaye pia wanajiweza kimasomo, je, anajua nikimpatia kazi sasa anaweza fanya peke yake? Na kama anaweza fanya peke yake, hii inampatia nafasi ya kupelekwa darasa lingine. Lakini kama bado kuna eneo ambaye hakuelewa, lazima tunabaki na yeye hapo kwa mwaka ingine tena ili azidi kuelewa zaidi. Na kwa wale ambaye wako na changamoto tofauti tofauti, kama anajua kuenda choo, anajua kukula mwenyewe, na tena anajua kuomba ruhusa. Kuna wale ambaye wamejifunza wakajua, walipokuja kwanza hakuwa anaweza kuzungumza, lakini mwisho wa mwaka imefika, anajua kuzungumza, anajua kuenda choo, anajua kupaka hiyo kazi ya rangi. Huyo mtoto kama huyo, hizo ndio tunaangalia kwake, sababu kuna wakati mara mingi hatuangalii kitabu sana kwa watoto kama hao, tunaangalia tu hizo stages zake zenye amejaribu kuwa nayo. Sasa mtoto kama huyo tunaangalia na miaka yake na saizi amefanya gani na gani na gani, tunamruhusu aende darasa lingine, sababu masomo yao iko tofauti na hao wengine. Yeah.
Na bila shaka hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Mwalimu Susan naye darasa lake ni la wanafunzi walio na mahitaji maalum pekee. Halijachanganywa na wanafunzi walio na mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum. Naye atakuwa anatueleza siku yake ipoje kawaida darasani ambapo amekuja na kuanza masomo darasani. Karibu sana mwalimu, jitambulishe majina yako na utueleze tu kwa siku ya kawaida darasa lako, kwa sababu lina wanafunzi wenye mahitaji maalum, masomo yanakuwa yakoje?
Okay, kwa majina mi naitwa Mwalimu Susan. Mimi ni mwalimu wa hapa Little Rock na ninashughulika na watoto ambao wako na ulemavu tofauti tofauti. Ratiba ya siku inakuwa kuanzia saa 2 asubuhi wakati tunaweza kupokea wanafunzi wote, alafu tunakuwa na ile kipindi ambacho kinaitwa devotion ama morning devotion. Tunafanya pamoja na watoto, tunasoma neno la Mungu, alafu kutoka hapo ndipo tunaanza lessons zetu. Yes.
Unapoanza masomo ni yapi ambayo unaangazia? Kwa sababu tunajua kwamba wanafunzi ambao hawana mahitaji maalum wanafuata mtaala ama silabasi. Wewe kama mwalimu ambaye unafundisha darasa lenye wanafunzi wenye mahitaji maalum, ni yapi ambayo unaangazia, iwe ni hesabu, iwe ni lugha na masuala mengine kama haya?
Okay, kama ningeweza kukujibu na kujibu hivi, wale watoto ambao ninashughulika na wao wote wako na ulemavu tofauti, kitu cha kwanza. Sasa kuna ile ratiba ambayo huwa tunatengeneza ambayo inakupeleka mhula wote. Inaitwa IEP. Kila mtoto anakuwa na ile IEP yake. Mtoto unampangia kazi yake ya term mzima kulingana tu na uwezo wake.
Haya maswali ambayo ama maswala ambayo mnampangia mwanafunzi ni yapi? Utupatie mfano labda kwenye somo la hesabu, mnaangazia kwanza ajue kuhesabu 1 hadi 10, ama mnaangazia ajue kuhesabu maswala ambayo mtu anayetazama ambaye si mwalimu ajue IEP ni nini, anaweza kuelewa kitu ambacho unazungumzia.
IEP inamaanisha Individual Education Program. Vile nilivyosema hapo ni kwamba kila mtoto katika hilo darasa ana uwezo wa kufanya kazi kulingana na yeye mwenyewe. Kitu cha kwanza, sisi huwa hatufuatilii ratiba ya kimasomo, tunafanya kazi kulingana na uwezo wa mtoto. Hata kama tunataka kufanya Kiingereza hivi, kuna wale watoto ambao wako na uwezo wanaweza fanya, lakini hawawezi wakafanya kivyao. Lazima waweze kukuwa na mwalimu one by one. Kuna wale ambao hawawezi wakafanya ile kazi ambayo ni ya kitabu. Hapo sasa tunaweka kwa kitu ambacho kinaitwa life skills, kitu kama wajue kuenda kwa choo, wajue kujiosha mikono, waweze kujua kusettle down, waweze kujua kukula na kijiko, mambo kama hayo. Ndio.
Na labda katika masala ya maendeleo, Ni mwanafunzi kwenye darasa lako akiweza kufanya vitu gani? Najua kuna vingine kidogo umevitaja, ndio nasema huyu mwanafunzi ametimu na anaweza kwenda darasa lingine, ama wanafunzi wako wanasalia kwenye darasa lile lile na kuendelea tu kuangalia maendeleo yao binafsi wanayojifunza kila siku katika masala ya masomo, kujielewa, kuweza kujisaidia kufanya mambo ambayo ni muhimu na ya moja kwa moja katika maisha.
Asante sana. Wakati tunapopokea hao watoto ama wakati tunapokaa na wao, unaangalia ni kile kitu ambacho ni kile kipi ambacho mtoto ameweza kuachieve. Like for example, kama mtoto umeweza kuletewa kama mwalimu kutoka nyumbani na mzazi, yule mtoto hakukuwa anajua kutumia choo, yule mtoto hakukuwa anajua kujilisha. Sasa hizo ndio vitu huwa tunaangazia sana kama sisi walimu. Tunakaa chini, tunaweza kuanza kuwa train moja baada ya nyingine until tukiona kama wameweza kugraduate from the diapers, now they can be able to go to the washroom. Wao wenyewe tunaona ya kwamba yenyewe huyu mtoto ameweza kukua na progress, anafaa aweze kusongeshwa kwa darasa lingine. Yes.
Naam, asante sana na hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana, nashukuru.
Na mtazamaji, kama nilivyokujuza mwanzoni mwa kipindi, shule hii ya Little Rock inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalum na wale ambao hawana mahitaji maalum. Kwa hivyo kuna baadhi ya madarasa kama ulivyoona na kusikia kutoka kwa walimu na wanafunzi kwamba yana wanafunzi wote wenye mahitaji maalum na wale wasio na mahitaji maalum. Na pia kuna madarasa ambayo yana wanafunzi wenye mahitaji maalum pekee. Leo sasa hivi nazungumza na mwalimu Lucy ambaye yeye anafundisha darasa lililo na wanafunzi wa mahitaji maalum. Tupate sauti ya Lucy na labda mtazamo wake na pia vile vile kauli yake kuhusiana na mambo yapoje katika darasa lako mwalimu. Mwanzo, wanafunzi walio kwenye darasa lako wenye ulemavu na walio na mahitaji maalum wanaanza umri gani na ni kwa sababu zipi, ndio mtazamaji anayetazama aweze kuelewa zaidi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Lucy Juma kama mlivyoambiwa hapo awali. Darasa langu mwalimu ni mwalimu katika shule la Little Rock na funza katika darasa la pale Nrubi, na wanafunzi wengi kwenye hilo darasa wana umri wa miaka 13 kwenda juu, na wengi wao ni wale ambao wamepitia system yetu kutoka shule ya chekechea mpaka wakafika ule umri ambao hawezi kuendelea. So kwa hivyo tunawaleta kwenye hili darasa kwa sababu hawawezani na masomo ya kitabu. So kwenye hii darasa tunawafunza sana sana somo ambalo linaitwa life skills, yenye mostly na deal na activities of daily living, kama wale ambalo walifunzwa kwenda msalani, kujieleza, kujilisha wenyewe. Sasa hapa wakifika kwenye hili darasa sana sana tunawafunza kujitegemea. Sana sana tunawafunza ile kujitegemea, ile akienda msalani anaweza jiosha, anaweza jifanyia shughuli za kule msalani kivyake. Anaweza jilisha, after kujilisha, anaweza fanya nini next after kujilisha, kama kuosha mdomo, alafu na kule kujitegemea mwenyewe katika maisha yake. Yeah.
Na labda kuna umuhimu gani wa shughuli ambazo mnawapa ama mafunzo ambayo mnawapa kwenye darasa hili? Tumeona kwamba mmefanya mafunzo ya kutengeneza sabuni, kitu ambacho mnafanya mara kwa mara, mbali na mafunzo mengine ambayo ni ya kujitegemea maishani. Haya ya kujitafutia uchumi yana umuhimu gani? Na mbali na ile tuliyoweza kuona ya kutengeneza sabuni, kuna shughuli gani zingine ambazo mnawafahamisha labda na kuwafunza ili wakienda kwenye shughuli mazingira ya kawaida wanajua kujitegemea kikamilifu?
Apart from kutengeneza sabuni, sana sana tunawafunza maybe kufua kule nyumbani. Akiwa nyumbani anaweza msaidia mzazi kufua, kuosha vyombo, kupiga deki, na kama hiyo shughuli ya kutengeneza sabuni tunawafunza ili wakihitimu ile umri wa kutoka kwenye hili shule, atatoka hapa na hiyo uwezo wa kutengeneza. Akishapata hayo mafunzo, akiwa kule nje wanaweza saidiana na mzazi kutengeneza sabuni, kisha mzazi atamsaidia kuitumia kama shughuli ya Kukimu huko nje, yani ile kujitegemea. Anaweza kuwa anachukua ile mafunzo alipata hapa kwenye darasa, aenda alitumie kule nje, wakisaidiana na mzazi, watengeneze hilo sabuni kisha wakaiuza, wakapata venye wanaweza jitegemea kwenye jamii kule nje once ametoka hapa.
Umetaja kwamba kuna umri wa kubaki shuleni humu na kisha hutimu. Umri ni gani? Miaka mingapi? Na ni yapi ambayo unaangalia unajua kwamba umri huu ukifika basi huyu mwanafunzi amehitimu kutoka nje kwenye ulimwengu na anaweza kujitegemea? Na pia iwapo kuna mafunzo ambayo bado hajaweza kuyafahamu ikifika umri huo, yapi ambayo mnaangalia? Mnaangalia umri peke yake, mnaangalia pia kuweza kujitegemea na kujua yale yote mliyotaka kumfunza ili aweze kujitegemea kamilifu kwenye dunia anapotoka nje?
Sana sana tunaangalia kama amehitimu, kama hivyo life skills na zile activities of daily living, na tunashirikiana na therapist wetu ili tuwa evaluate. Once we've done that, tunaita mzazi, tunazungumza na mzazi. Tukishaona mwanafunzi anaweza jitegemea kule nje, tunaita mzazi, tunazungumza naye, tunampa mawaidha, kisha tunatoa mtoto. Na sana sana tunaangalia umri, akishafika maybe umri wa kujitegemea. Kama sahii tuko na darasa langu lina wanafunzi wa umri wa miaka 18 na niko na mwingine ako na mwaka 24. Na ina depend kwa hiyo uwezo wa huyo mtoto kama anaweza jitegemea. Unajua anaweza kuwa na umri wa miaka 24 but bado hawezi jitegemea. Lakini tukishamwangalia huyo mtoto kwa hizo miaka zote tumekaa naye, tukaona kuwa anaweza jitegemea, tunaongea na mzazi then tunamwachilia kwa mzazi. Sasa mzazi ana take over. Yeah.
Kuna idadi ya miaka ambayo ikifika lazima mtoto atoke shuleni, ama kama ulivyotaja miaka ama idadi ya miaka haijalishi, bali ni uwezo wa kujitegemea, kwa sababu umesema kuna mtoto wa miaka 24 na pia kuna wengine wana miaka 17 na 18. Labda kuweza kufafanua tu kwa mtazamaji, kwa manufaa ya mtazamaji.
Unajua kwa hawa watoto wetu wenye wako na ulemavu, unaweza muona kimwili ni mkubwa, lakini kiakili, kimawazo na kule kwa kujitegemea bado ni mtoto. Sasa tunaongea na tunaangalia, tukiona huyu amehitimu, at least ame grow kiakili, amekua kiakili. Hapo ndipo sasa tunaita mzazi, tunamwambia huyu, kama tuseme for example anaitwa Sheila, alikuja hapa akiwa hivi na hivi, tumekaa naye kwa huu muda, tumeona saa hii anaweza jitegemea, kuna zile knowledge amegain, then tunaongea na mzazi, tunamuelekeza. But hata mtoto akishatoka nje, tukishamwachilia kwa mzazi, bado tunamfuatilia huyo mtoto kule kijijini, tunaangalia venye anaendelea. Yeah, lakini hatuna ule umri wa kumwachilia haswa. Yeah.
Asante kwa kufafanua, hongera kwa kazi nzuri unaifanya.
Asante.
Naam, mwanafunzi Rina Nyangweso ni mojawapo wa wanafunzi katika shule hii ya msingi ya Little Rock ambayo inajumuisha wanafunzi walio na mahitaji maalum na wale wasio na mahitaji maalum. Nitakuwa napata labda taswira kutoka kwake tu, hali ipoje miongoni mwa wanafunzi wanapokuwa kwenye shughuli zao za kila siku shuleni humu. Rina, karibu sana. Na unapokuwa shuleni unataka kutoka sehemu moja hadi nyingine, tumeona wanafunzi wengine wakikusaidia, huwa kuna urahisi gani wa kuongea na wanafunzi wengine kuwauliza usaidizi kwamba nataka kwenda kujisaidia, nataka kwenda kula, ama wao wenyewe wanajitolea katika kukusaidia kuelekea sehemu moja hadi nyingine shuleni humu?
Mimi huongea kwa heshima na nauliza vizuri sana. Nauliza vizuri. Kwa mfano, nauliza, naomba unisaidie kitabu changu. Wanasema sawa. Wakati wa kucheza, wananipeleka nje, nacheza na wenzangu. Wakati wa kwenda msalani ama kula chakula cha mchana, nauliza wanafunzi wenzangu, wananipeleka.
Asante.
Asante, karibu.
Na nimeungana na mwanafunzi mwingine ambaye yupo katika shule hii na yupo katika darasa moja na Rina ambaye tumezungumza naye ndani ya muda usiokuwa mrefu, na yeye atakuwa anatujulisha majina yake na kujitambulisha, na pia ni vipi ambavyo wanawasaidia wanafunzi wanaohitaji msaada wake, wale walio na mahitaji maalum ambao yupo nao katika darasa moja. Karibu sana, jitambulishe jina lako na wewe huwasaidia vipi wanafunzi wanaohitaji msaada wako walio na mahitaji maalum kama vile Rina na wengine ambao upo nao darasani.
Jina langu ni Zoe Prudence. Ninawasaidia watoto walemavu kama Kama wanataka vitabu naenda kwa shelf, nachukua kitabu nawaletea. Wakitaka kuenda msalani naenda naita mtu wa kuwapeleka, anakuja anampeleka. Saa zingine kama wanataka usaidizi na kazi nakuja nawasaidia kazi ya mwalimu. Saa zingine wanataka tucheze na wao, tunacheza na wao.
Na katika masomo kwenye gredi ya 6 unafanya nini kuhakikisha kwamba wewe umefanya vyema na pia unasaidia wale wenzako ambao wapo pale ndani kufanya vyema kama wewe?
Mimi ni mwanafunzi wa gredi ya 6. Mimi hubeba vitabu kuenda kusoma nyumbani, lakini bado nawasaidianga kama Rina, nawaekea vitabu kwa bag, alafu wanaenda wanasoma nyumbani, ama saa zile mwalimu hayuko kwa darasa na tunasoma na yeye.
Na unajihisi vipi ukiwasaidia wanafunzi kama Rina na wengine ambao wanakuhitaji shuleni humu?
Nasikia vizuri kwa sababu kuna watu wengine huko nje hawapati fursa kama ya kina Rina. Wengine wanakufa juu ya kutosaidiwa na ni vitu vidogo tu.
Hongera sana kwa ujasiri wako na Mungu akubariki sana.
Amen.
Mbele yenu ni wanafunzi wa gredi ya 5 shule ya msingi ya Little Rock, tayari kuwakariria shairi kuhusu heshima. Karibuni. Hakika mtoto mwema, fahari kwa watu wote, huwa na miendo mema inayopendeza wote, hutenda yaliyo mema yanayosifika kote. Heshima ni ngao yake, kwa maovu kumkinga. Wa kiume na wa kike, heshimu babu na nyanya. Yeyote asipotoke, dunia kumkanganya. Na wote wawajibike, yaliyo mema kufanya. Heshima ni ngao yake, kwa maovu kumkinga. Asante.
Mbele yenu ni shule ya msingi ya Little Rock tayari kuwakariria shairi lenye mada Makinika.
Kenya yetu. Tarumbeta imelia, runingani naingia, taifa kulisifia, mfumo mpya sikia. Darasa uwanja huo, nambari wanisikia. Shangilia nchi yetu katika huu mfumo. Mbele twaekea vifua, maneno mapya yakakua. Vipawa tumeinua, soma someni, kwa nia yetu si ya afya. Shangilia nchi yetu katika huu mfumo. Asanteni.
Na mtazamaji, baada ya kupata ni uwasilishaji na kuburudishwa na wanafunzi wa Little Rock, sasa tunaingia katika sehemu ya mazungumzo hapa studioni nikiwa nimeungana na Daktari Lina Akaka ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Daystar na ni miongoni mwa wahadhiri ambao hutusaidia tu kuchanganua masala ya ushairi na kuelewa zaidi tungo za ushairi. Tukimkaribisha daktari studioni kwa awamu nyingine tena. Hujambo daktari?
Sijambo.
Naam, karibu kwenye sehemu ya kikapu cha malenga, na tumepata uwasilishaji wa mashairi kutoka kwa wanafunzi hawa wa shule ya msingi ya Little Rock, shule ambayo inajumuisha wanafunzi walio na mahitaji maalum na wale wasio na mahitaji maalum, kiasi cha kuwa unapata kuna madarasa kadhaa ama madarasa mengi tu katika shule hiyo ambayo yanajumuisha wanafunzi wote kwenye darasa moja. Utapata darasa lina wanafunzi wenye ulemavu na walio na mahitaji maalum, na kuna madarasa ambayo yani madarasa yote yana wanafunzi walio na ulemavu na mahitaji maalum na pia wanafunzi wasio na ulemavu na mahitaji maalum. Na kuna baadhi ya madarasa ambayo yana wanafunzi walio na mahitaji maalum peke yake, ambayo pia tumeangazia katika awamu ama sehemu ya kwanza ya kipindi. Lakini tukiangazia uwasilishaji wa mashairi haya mawili, la kwanza linasema mada ni Kenya yangu na lingine ni heshima. Shairi la heshima nafikiri moja kwa moja ni shairi ambalo lipo katika mojawapo ya vitabu vinavyotumika katika mtaala wa CBC na limewasilishwa na wanafunzi hawa wakiwa wanasisitiza tu maudhui na mada ya heshima. Unazungumziaje shairi lenyewe? Tunajua limetungwa na mtunzi ambaye anajua anachokifanya katika ulingo wa mashairi.
Kwa sababu nchini swala la heshima kidogo limedorora, yani
Nimevuja.
wananchi hawazingatii sana. Watoto wa siku hizi utaona kwamba wanawakosea wazazi heshima, wanawakosea watu wazima heshima. Watu wenyewe wazima pia hukoseana heshima, mke na mme. Yani ni jamii ambayo kidogo maadili yamerudi nyuma sana. Kwa hivyo hili shairi ni mwafaka na kuwa kwamba limetokea katika kitabu ambacho kimeidhinishwa na wakuza mitaala nchini, inakuwa ni jambo zuri kwa sababu litajaribu pia hilo shairi litajaribu kuwaregesha watoto kwenye yale maadili ya Kiafrika ya kuwaheshimu watu ambao wanaozidi kwa umri.
KICD.
Ndio.
Naam, bila shaka. Na tuwashukuru tu wanafunzi kwa kujikakamua na kutuwasilishia mashairi haya. Shairi la Kenya yangu nalo linaonekana kwamba linasifia nchi, mpaka kibwagizo kinasisitiza shangilia nchi yetu katika huu mfumo.
Ni kwa sababu ya uanzilishaji wa mfumo wa umilisi. Hapo hilo shairi linasema kwamba, linahimiza kwamba kwa sababu kuna hiyo nafasi imetolewa ya kila mtu kutumia talanta yake kwenye huo mfumo. Kwa hivyo wanafunzi walikuwa wanajaribu kuwahimiza wenzao kwamba kwa sababu serikali imejitolea kubadilisha mfumo wa elimu, ikawa sasa mfumo uliopo unakuza talanta za wanafunzi. Kwa hivyo kila mmoja anahimizwa kuchangamkia masomo na anafurahi huyo mtunzi kwamba Kenya inaenda mbele, Kenya inazidi kusonga mbele, kuna mambo mazuri tunakoenda. Yani hili shairi linatupatia matumaini na hii nchi kwamba nchi yetu ni nchi nzuri, ni nchi ambayo viongozi wanafikiria mambo mazuri kutuhusu, na ni nchi ambayo mambo mengi yameanzishwa ambayo ni mapya. Kwa hivyo shairi linatuhimiza kwamba tuwe na matumaini kwamba Kenya itakuwa nzuri, Kenya tunakoenda ni kuzuri, kwa sababu kuna huo mfumo wa CBC ambao
Imeanzishwa.
umeanzishwa. Kwa hivyo wanafunzi wajikakamue tu, watumie talanta zao, wakubali zikuzwe na walimu.
Bila shaka. Naam, asanteni sana wanafunzi wa shule ya Little Rock kwa uwasilishaji huo. Tukiingia katika sehemu ambayo tunapata mafunzo mawili matatu kuhusiana na utunzi wa mashairi, tunaangazia na kuendelea katika maudhui tuliyoyaanzisha nafikiri kwenye juma lililopita, ambapo tulikuwa tunaangalia uainishaji wa mashairi kimaudhui, na tukataja kwamba uainishaji wa mashairi kimaudhui unaweza kutumia vigezo viwili, ujumbe na vile vile fani.
Ndio.
Tukafikia sehemu moja na hatukumaliza sehemu nyingine ya ujumbe katika uainishaji wa mashairi. Tukizungumzia ni togoo na taabili, daktari, tunaangazia nini katika masuala ya uainishaji wa mashairi kimaudhui?
Shairi la aina ya togoo ni mashairi ambayo husifia mtu, kitu au mahali. Taabili ni shairi ambalo hutungwa kumsifia mtu ambaye amefariki. Kwa mfano, na ningependa kutuma salamu zangu za rambirambi kwa mzee wetu Leonard Mambo Mbotela ambaye alifariki, na Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi, na Mungu aifariji familia yake.
Naamini.
Kuna watu wengi ambao wamejitokeza kutunga mashairi wakimsifia mzee Mambo Mbotela. Hilo ndio shairi la taabili. Ndio.
Na tofauti ya taabili na togoo ni ipi? Kwa sababu naona kama taabili inaangazia sana mtu ambaye ameshaga dunia.
Ndio.
Togoo unaweza kusifu mtu ambaye bado yungali hai.
Ata ndio.
Togoo unasifu mtu ambaye ndio.
Bado yungali hai, ama kitu ambacho unakipenda, inaweza kuwa mtu ama kitu ama labda sehemu. Na pia
Taabili usifu mtu ambaye tayari ameaga dunia.
ameshaaga.
Ndio.
Na bila shaka imeeleweka. Na tukiangazia shairi la Makiwa, nafikiri tutakuwa hatujatofautisha sana na taabili, lakini kwa kuweza kuweka zile tofauti mashairi ya Makiwa na ya ushujaa na vile vile uchungaji.
Shairi la Makiwa tofauti yake na taabili ni kwamba taabili humsifu mtu ambaye ameaga dunia. Makiwa ni la maombolezo. Maombolezo labda kuwafariji wale ambao wameachwa.
Wamepatwa na msiba.
Ndio.
Na ushujaa na uchungaji, mashairi ya ushujaa na uchungaji.
Ushujaa, mashairi ya ushujaa husifia mashujaa. Tuna mashairi ya aina hiyo ya tenzi. Kwa mfano tuna shairi la utenzi wa Fumo Liongo, huo ni utenzi lakini ambao ulimsifia Fumo Liongo, shujaa wa Waswahili.
Fumo Liongo.
Kisha kuna shairi pia la Jomo Kenyatta, lilimsifu Jomo Kenyatta kama shujaa wa Kenya. Na mashairi ambayo yanasifia tu mashujaa, katika Kiingereza anasema legends. Huwa yakitungwa mashairi kama hayo ni mashairi ya ushujaa.
Na tofauti nawe na uchungaji ni yapi? Kwa sababu tunajua pia wachungaji na ni pia viongozi katika jamii kwa upande mmoja au mwingine.
Kwa vile ninavyoona mimi, sio wale wachungaji unaofikiria Hadia, ni uchungaji wa malishoni.
Ala.
Wanaochunga mbuzi, ng'ombe.
Naam, naam, okay.
Kwa hivyo wanasifia malishoni, vile wanavyoketi wakisubiri ng'ombe wale nyasi, mbuzi, vile wanavyowashughulikia pale malishoni. Kwa hivyo wanasifia ama wanazungumza tu kuhusu hiyo hali ya kwa malishoni na mifugo wao.
Na dhiki zake na dhiki na karaha zake, labda na furaha zake katika shughuli ya malisho.
Ndio. Ndio, ndio.
Na mashairi ya barua bila shaka nafikiri yanajieleza moja kwa moja, ni shairi ambalo una wa barua.
Bila shaka ndio. Lina muundo wa barua.
Na linapotungwa labda tofauti inakuwa ni gani na mashairi mengine ambayo tumeyataja, mbali na muundo?
Tofauti ni kwamba mbali na muundo ni kwamba linamlenga mtu fulani. Anaweza kuwa huyo mshairi labda anamtungia babake ama anaandika barua kwa babake, lakini kwa njia ya kishairi, ama kwa mamake. Ni ile hadhira inalenga mtu fulani.
Wanaojigamba nao pia wana mashairi yao, mashairi ya majigambo.
Majigambo.
Na mashairi ya majigambo na ya zindushi pia unaweza kueleza kwa yote mawili.
Mashairi ya majigambo ni pale ambapo mtu hujigamba, labda yeye mwenyewe hujigamba tu kwa mambo ambayo amefanya, au akajigamba kwa sababu ya kitu fulani ambacho anacho, kitu fulani tu ambacho anacho, ama kwa kitu ambacho kinamhusu yeye, anajigamba tu. Wajua watu wa kujigamba, kujisifia, kuongea mengi kujihusu, wakijisifu, ndio hayo mashairi ya majigambo. Mashairi ya uzindushi nayo ni yale ambayo yanazindua umma kuhusu jambo fulani. Kwa hivyo watu wanakuwa wanazinduliwa kuhusu jambo fulani ama wanahamasishwa. Hilo ndo shairi la uzindushi.
Zindushi.
Kisha kuna mashairi pia ya aina ya uzindushi. Kuna uzindushi na mashairi mengine ni ya kidhanaishi.
Kidhanaishi.
Haya ni mashairi ambayo yanaeleza kuhusu falsafa ya maisha, kwamba mtu anajiuliza haya maisha yana maana gani? Asubuhi unaamka, unaenda kazini, unarudi. Kwani maisha ni hivyo tu kuanzia Januari mpaka Disemba, ama kuna lengine la mno? Kwa hivyo mtu akiwa na mazoea kama yale ya kwenda kazini, rudi, nenda, rudi, na hakuna yani kitu ambacho unahisi kwamba unasaidia katika jamii isipokuwa tu kwenda kazini kujishughulikia wewe mahitaji yako peke yako na familia yako, basi inakuwa unafika mahali unaanza kujiuliza maisha yana maana gani? Lakini ukiwa mtu ambaye atajituma kuiathiri jamii kwa njia ambayo inaonekana, yani unagusa maisha ya watu, huwezi kufikia katika hicho kiwango cha kujiuliza maisha yana maana gani. Kwa hivyo haya ni mashairi ambayo yanaonyesha kule kukosa tamaa, kuvunjika moyo, utamaushi. Manake yani huelewi unaishi kwa nini.
Kwa nini?
Lakini ukiwa unagusa maisha ya watu huwezi kujiuliza swali kama hili. Ndio.
Kwa hivyo itakuwa labda ni mwandishi ambaye amepita ama anapitia wakati mgumu kiasi cha kuhisi kukata tamaa, na labda akaamua kuchukua kalamu na kunakili tungo ya shairi, moja kwa moja litajitokeza na kuwa na udhanaishi, kwa sababu atakuwa anaonyesha kule kukata tamaa.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini labda kwa mtu ambaye hajakata tamaa na maisha yake yanamwendea vyema, hawezi hata siku moja kudhania.
Kutamauka. Hata hawezi kutunga shairi kama hilo.
Nafikiri pia itakuwa ni mashairi kidogo, mtu mpaka akifikia kiwango cha kwamba anatunga shairi kwa sababu amekata tamaa, nafikiri ni ujumbe.
Mzito sana. Naam, asante sana daktari.
Sana sana.
Kufikia hapo nafikiri tumepata kuelewa.
Karibu.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafikiri tunafika tamati mwa sehemu hii ya Kikapu cha Malenga. Nimshukuru sana Daktari Lina Kaka ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Daystar kwa kujumuika nasi kwa mara nyingine tena na kutusaidia kuelewa masala tofauti katika ushairi na hususan uainishaji wa mashairi kimaudhui tukiangalia kigezo cha ujumbe. Nimshukuru yeye na pia nikushukuru wewe pale nyumbani kwa kutazama sehemu hii ya Kikapu cha Malenga hadi tamati. Lakini bado sehemu ya mihemko inakujia ndani ya muda usiokuwa mrefu, hivyo nakusihi usiende mbali. Na mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya mihemko kwenye kipindi cha Jahazi la Elimu. Kama ilivyo ada, na wajumuisha na kuwahusisha wanafunzi katika sehemu hii kwenye masala mbalimbali, tukiwa tunadadavua vitanzandimi, tukiwa tunaangalia methali na mambo mengine tu yanayochangamsha na kuwafurahisha wanafunzi. Karibu, tukiwa leo tunajumuika na wanafunzi wa shule ya msingi ya Little Rock hapa katika eneo la Kibra, na leo nitakuwa nawapatia wanafunzi hawa werevu methali na kitanzandimi, tujue kwamba wanasikiliza walimu darasani na wanaving'amua vitanzandimi na kutambua methali ambazo wanapewa na mwalimu darasani. Tukianza, tuanze na methali. Hamjambo wanafunzi?
Hatujambo.
Nitawapatia methali alafu mnamalizia. Kama mtu anataka kujaribu ananyoosha mkono na mkaribia, sawa? Methali asiyesikia la mkuu. Tunasema mtu akitaka anajaribu kusema. Tumpatie nafasi Rina, asiyesikia la mkuu.
Huvunjika guu.
Bila shaka, hongera sana. Hayawi hayawi.
Basi huwa.
Naam, bila shaka so dakta, wanafunzi ni werevu. Haba na haba.
Hujaza kibaba.
Naam, asiyefunzwa na mamae.
Afunzwe na mliamu.
Naam.
Mliamu.
Afunzwa na nani?
Mliamu. Ulimwengu.
Kweli? Wewe unamcheka mwenzako, unajua? Nikupatie fursa. Asiyefunzwa na mamae.
Hufunzwa na ulimwengu.
Naam, naam. Na ajizi ni nyumba ya?
Ni nyumba ya njaa.
Ah, nice, nice. Aya, atafutae?
Na buda.
Atafutae?
Na buda.
Na mwingine atakujaribu. Atafutae?
Atapata.
Atafutae hachoki. Akichoka keshapata. Atafutae? Akichoka keshapata. Tufanye kitanzandimi na wanafunzi werevu tuliowaona wa shule ya msingi ya Little Rock. 6 6 ku 6 6 kwamba 6 na 6 si 9. 6 6 ku 6 6 kuwa 6 na 6 si 9. Karibia, karibia mbele tukusikie.
6 6 siku 9. 6 6 siku 9. 9 ni si 9.
Kweli. 6 6 ku 6 6 kuwa 6 na 6 si 9. Nani anataka kujaribu? Karibia. Haya, hapo nitakushikia tu usijali.
Na dida dida na dida dida.
Ah, kabisa. Nani mwenye anataka kujaribu? Unaitwa nani?
Ba.
Naona nani, unaona mnashindwa. Nani anataka kujaribu mwingine? 6 6 ku 6 6 kuwa 6 na 6 si 9. Haya, karibia hapa ujaribu. Unataka kujaribu? Haya, twende kazi.
6 na 6 si 9.
Kabisa. 6 na 6, 6 na 6 si 9. Tumpigie makofi. Nani mwingine anataka kujaribu? 6 6 ku 6 6 kuwa 6 na 6 si 9. Ah, sasa mnajaribu mkiwa mko mbali na kipaza sauti. Karibia tukusikie. Nataka kujaribu tena? Naam.
6 6 siku 9 6 si 9.
Kweli? Nimesema hivyo? Jamani. Nani anataka kujaribu ya mwisho? Naam.
6 6 kwa 6 6 kwa 9 si 9.
Yeye mwenyewe anacheka kabla hajamalizia. Nani anataka kujaribu mara ya mwisho? Na akaribia mbele.
Na sita sita au sita sita.
Kabisa. Amuski 6 6 ku 6 6. Njoo urudie tena. Naam.
Na sita sita na sita sita.
Hamwezi kusema hivyo.
6 6 kwa 6 si 9.
Kweli sisi kweli 6 na 6 si 9. Lakini mimi sijasema hivyo. 6 6 ku 6 6 kwa 6 na 6 si 9. Mtazamaji, kitanzandimi kimewavuruga wanafunzi wa shule ya msingi ya Little Rock, lakini tumeona kuna wanafunzi werevu shuleni humu wameweza kung'amua methali ambazo tumeweza kuwapatia leo. Ungana nami tena kwenye kipindi hiki cha Jahazi la Elimu juma lijalo, nikiwa naendelea na makala haya maalum. Kipindi ni
Jahazi la Elimu.
Mbona kama hamna raha? Kipindi ni
Jahazi la Elimu.
Na bila shaka mtazamaji, nitakuwa na odha wako hadi ya Mwasiwa. Tuungane juma lijalo insha Allah.